Kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana. Amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama baba yangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda. Kwa hiyo haya ndio makubwa.